Kocha Marumo aukubali mziki wa Yanga auhofia kwa Mkapa. E bwana, Marumo Gallants ndio wanacheza na Yanga katika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kocha wa Marumo Gallants Darren Kelly ameuhofia mziki wa Yanga, huku akiweka wazi kwamba anaamini mchezo wao dhidi ya Yanga wa kwanza utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa anakabiliwa kukutana na upinzani mgumu kulingana na historia ya Yanga katika michuano ya kimataifa wanapokuwa nyumbani, lakini pia kulingana na ubora wa Yanga ambao umekuwa ni mkubwa, huku akiamini kwamba timu hiyo ina nafasi kubwa ya kufanya vyema nyumbani kulingana na historia ya kuwa na mashabiki wengi uwanjani, lakini pamoja na ubora ambao wamezidi kuonyesha. Darren Kelly ambaye amewahi kuifundisha Simba pamoja na Azam hapa katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia amefundisha Gor Mahia na Leopard ya Kenya, amesema kwamba moja kati ya vitu vikubwa ambavyo anaviona ndani ya Yanga ni ubora wa timu, kwa maana kuwa na wachezaji wengi, kuwa na kikosi kipana, lakini bila kusahau nguvu kubwa ya mashabiki walikuwa nayo pamoja na viongozi kuwa na uelewa mkubwa wa mpira. Darren Kelly amesema kwamba anafahamu ubora wa Yanga upo katika kila sehemu, kwa maana ya safu ya kiungo, safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi pamoja na golikipa. Amesema kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa vyema huku zikiwa na misingi bora ya uongozi, kwa maana kuanzia benchi la ufundi, viongozi mpaka wachezaji na mashabiki, huku akisema aina ya soka pamoja na aina ya wachezaji ambao wapo, kama akiwataja Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, Jesus Moloko pamoja na Khalid Aucho, akisema kwamba wachezaji hao ni wachezaji ambao wamekuwa na nguzo kubwa ya kuisaidia Yanga katika kuhakikisha kuwa wanafanya vyema, jambo ambalo wameliona na wanalizingatia na watahakikisha wanaliweza kulimudu katika mchezo wa kwanza watakaocheza kwa Mkapa, huku akisema kwamba timu yake inafahamu kwamba Yanga ni bora licha ya kwamba wanacheza ligi ya Afrika Kusini, lakini anafahamu ubora wa ligi ya Tanzania ni mkubwa, jambo ambalo anaamini kwamba watapata wakati mgumu kuweza kuwazuia Yanga kwa Mkapa, huku akiweka mikakati sahihi ya kuhakikisha kwamba anakuja kupata matokeo, japo anaamini itakuwa ni ngumu, lakini lazima wapambane kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwa Mkapa, na anaamini kwamba kikosi chake kama kitacheza kwa nidhamu kubwa na kujilinda pamoja na kushambulia kwa kushtukiza, basi ana uhakika wataweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga ambayo imekuwa ikicheza soka la kushambulia chini ya kocha Nasreddine Nabi.